Tuko kwenye kipindi cha kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Jambo hili sio tu ni wajibu wa vyama vya siasa, lakini pia ni wajibu wa kila mwananchi kumshirikisha mwananchi mwenzake kujiandikisha. Tunapokwenda kujiandikisha, tunakuwa sehemu ya maamuzi ya aina ya kiongozi tutakayemchagua ili aweze kuwa na tija katika utendaji wa kazi na kusimamia maendeleo katika mamlaka yetu. Tunapobaki nyumbani tunaacha kujiandikisha, sio kwamba tu tunajinyima haki yetu ya msingi ya kuchagua kiongozi tunayemtaka, lakini pia tunakosa uhalali wa kunyoosha vidole pale mambo yanapokwenda vibaya. Kwa hiyo mambo yakienda vibaya kwenye mtaa wako au kijiji chako, kwa mtu ambaye hukujiandikisha na hukupiga kura, umepoteza sifa ya kulalamika na moto wa mbinguni utakuwakia. Unajua watu wanafikiri dhambi ni kuzini tu na kuiba. Hata uzembe pia nao ni nini? Ndio maana maandiko matakatifu yanasema ole wake afanyaye kazi kwa mikono milegevu. Maanake hata ukipewa kazi lazima uifanye kwa mikono, sio unalegea legea hivi mpaka unaosha vyombo, sufuria, glasi inapasuka. Maanake hiyo ni ole, maanake kuna adhabu. Kwa hiyo pia kwa mtu ambaye haendi kujiandikisha akapoteza haki yake ya kuchagua au kuchaguliwa, anakosa pia uhalali wa kunyoosha vidole pale mambo yakienda vibaya. Sasa wewe waza, hujajiandikisha na unaona uchaguzi unafika, hutakuwa na sifa ya kuchagua, alafu utakaa miaka 5 unalalamika juu ya mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa. Tafasiri yake ni kwamba yale mapungufu yaliyokuwepo katika huo mtaa au kijiji yanatakiwa yawe juu yako. Waliosoma Biblia zamani wanajua kwenye Agano la Kale adhabu ya mwanamke alikuwa anabeba mwanaume. Wasomao na wanajua mwanaume alikuwa anabebeshwa adhabu ya mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume alipewa jukumu la kumwelekeza na kusema na mwanamke. Kwa hapa tuambizane ukweli ya kwamba usipojiandikisha utakosa haki yako ya kumchagua kiongozi kwenye mtaa wako na kijiji chako. Ukikosa hiyo haki ya kumchagua kiongozi kwenye mtaa na kijiji, kaa kimya, funga mdomo wako na kubali yale yote yanayotokea kwenye mtaa wako kuwa wewe ni sehemu. Na kwa sababu nchi yetu ina demokrasia, imetupa nafasi sisi ya kushiriki kuamua aina ya viongozi tunaowataka, na kujiandikisha kwetu kunatupa nafasi ya kuwa sehemu ya uongozi wa nchi, ili mambo yakienda vizuri tufurahie, mambo yakienda vibaya tujiulize. Sasa usipojiandikisha ukapoteza hiyo haki, maana yake wewe hutakiwi kujulikana wa baridi au wa moto. Lolote atakalotokea mtaani, ewala lipokee. Watoto wakilawitiwa, mwenyekiti wa kamati na ulinzi wa salama wa mtaa aliyetakiwa kusimamia, funga mdomo wako, kaa kimya. Wewe ndio chanzo cha kumpata mwenyekiti mbovu, na matokeo yake hakuna usalama katika mtaa. Vibaka wakiongezeka, usilalamike naibiwa pochi, kaa kimya. Wewe ndio ulishiriki kumpata mwenyekiti mbovu, matokeo yake mtaa wako hauko salama. Ukikosa maji au kuna mradi ukaletwa ukasimamiwa chini ya kiwango, watu wakala hela, usilalamike kuna rushwa, kaa kimya, wewe ndio umeshiriki.